Wow! Moyo uliopendeza hulandana na hisia zilizo kamili. Hisia za watu zilizoungana hurekebisha mambo mengi yaliyo sawa na ambayo hayapo sawa. Ni kweli kabisa nilikupenda Saidati. Moyo wangu ulikuwa na wewe toka mwanzo, toka siku ya kwanza kusikiliza na kuchunguza maamuzi yako kuingia ndani ya moyo wangu. Kiukweli hujawahi kuniangusha mpaka hadi leo na kushangaa, kwa nini uko hivyo Saidati? Kwa nini imetokea hivyo? Nashindwa namna ya kujaribu hata kukusahau, yaani nashindwa kabisa na siwezi kukusahau kamwe kabisa Saidati, maana tangu nizaliwe sijawahi kukutana na mwanamke mkarimu kama wewe Saidati. Kweli nashindwa nikufananishe na nini, labda tuseme ni wadudu kama vipepeo ambao huruka na kuchanua mbawa zao juu ya maua ambayo yanatoa asali na maziwa. Labda tuseme nyuki ambao wanatafuta asali hizo kutoka kwenye chavua kwenye maua hayo, ambayo maua hayo yanaenda kutengeneza asali. Je, wewe ni nani Saidati? Mbona umetofautiana sana na wanawake wengine? Ongea yako tu inanitisha, sijawahi kuona kabisa Saidati. Kwa urembo ndio usiseme, lakini sina namna hasa ya kujitetea na kuanza kurukaruka kwenda mbali. Kwa nini niache asali niende kuangukia motoni? Saidati, siwezi kusahau siku ya kwanza ulipokubali wito wangu wa kukuomba upendo wako kwangu. Saidati, ulinipeleka mbali sana. Nilijifanya kama vile sijasikia kabisa lolote. Nikauliza mara mbili mbili, kweli ni wewe umekubali? Hata leo yawezekana siamini kuwa na mwanamke kama wewe Saidati. Ni ukweli ulio halisi kabisa, ni wale asali ya nyuki, wale wadogo wadogo ambao wanatoa asali tamu ya kuvutia, asali yenye maana, asali yenye ukuu. Saidati, ni jangwa gani ambalo linaweza kuwa na ukame kama wewe kimiminika halisi ukiwa karibu Saidati? Labda tuseme macho yako pekee yaweza kuwa mwanga na nuru mbele ya wanawake kama wewe. Labda unaweza kuokoa wenzako waliopotea. Nakumbuka uliniita genius. Ndiyo, nakubali genius, lakini huu genius unajua umetokea wapi? Huu genius umetokea kwangu, maana nakumbuka nimetoka milima ya mbali, nimepita katika bahari, nimeruka maziwa na mito, nimezama katika vina virefu, nimeogelea bahari ya maumivu, nimeogelea bahari inayotisha nyeusi, nimeogelea bahari ya roho mbaya, bahari ya matusi, bahari ambayo imejawa kejeli. Ni mimi ambaye nilikuwa ninaitwa ni refu kweli, ni mimi ambaye nilikuwa naonekana mbaya kweli, ni mimi ambaye nilikuwa naonekana mweusi kweli. Nilijiuliza maswali mengi, kwani upendo umetofautiana nini duniani? Ina maana mpaka uwe handsome ndo upendwe? Nikasema basi, kwa nini iwe hivyo? Nalikaa katika vilindi vya bahari peke yangu nikijitafakari sana, kwa nini iwe hivi? Na nilipenda mwanamke mmoja tu miaka 3 bila hata mafanikio ya kunipenda. Wengine walikuja wakapita, wengine walikuja wakatoweka, wakapita tu kama mawimbi unayoyaona hapo. Lakini wewe ukawa kama almasi, almasi ambayo haijachakatwa, haijapitishwa popote. Lakini kila dhahabu ni lazima ipite kwenye moto.
Labda Mungu alipenda mimi na wewe tuonane. Malaika uketie kwenye maua yaliyo mema, malaika uketie katikati ya miti iliyo bora. Wewe ndio faraja ya viumbe vyote waishio baharini, waweza kumwinua mtu yoyote kutoka majini. Umeniokoa kutoka kwenye kina kirefu, umenipeleka nchi kavu, umenisafirisha mpaka kwenye mbingu ya saba. Kweli sijawahi kukaa kwenye penzi zito kama hili. Wewe ndio uliyeniaga unaenda shule, wewe ndio uliyeniokota na kunifariji. Kama ulivyoniokota kutoka kwenye maji ya ardhini, basi hapo hapo utanisafirisha mpaka kwenye ukingo wa bahari. Wewe Saidati wangu, nikupe nini mama? Umetulizana na mimi kweli kabisa. Hisia zangu zazidi kumeremeta popote ulipo. Upo mbali nami, ila wakati wowote nikitazama picha zako najihisi nipo karibu na wewe. Upendo wangu kwako kamwe hauwezi kuisha Saidati. Naomba Mungu atujalie twende mpaka mwisho, mimi na wewe. Ni kweli mengi yamepita, mengi tumefanya, lakini sijajua unaendeleaje huko shule. Lakini kwa nini hadi leo nimebaki na imani ya kwamba huwezi nisaliti kamwe? Sababu tulipanda ngazi pamoja, hiyo ngazi tutaenda nayo taratibu. Hatimaye tutafika kwenye jumba letu kuu la upendo. Tutapendana daima, tutaishi humo kwa mapenzi mazito. Natumaini Mungu atabariki. Tutaondoka toka hapo, tutakwenda katika bahari iliyo safi na salama, yenye maua ya kupendeza, bustani ambayo utachuma ua lolote utakalolipenda, utatembea vyovyote utakavyopenda, milima ya Andes, katika ndoto yako bora ya kuwa designer. Nadhani utadesign katika kama watu hawa, nadhani utatembea katika ukuu wao. Maharusi wengi watakufurahia kuona, mandhari mengi yatatengenezwa na wewe, ukuu wa moyo wangu utajengwa na wewe. Labda tuseme wewe ndio utakayesukuma damu yangu kutoka kwenye vilindi vya chemchemi ambazo zisizokauka. Labda tuseme kuna mtu yeyote anayeweza kusimama kwa ajili ya kupoozesha upendo wetu? Hapana, lakini kuna mmoja tu huyo ambaye anaweza. Na shetani mara nyingi hawapendi kuona na kutazama miti bora ikistawi. Ardhi hapo huitia madoa, huitia machafu, huichafua kabisa. Lakini maji yaliyo safi na salama ambayo ni Mwenyezi Mungu huagiza malaika wake wa ulinzi na kuleta amani na upendo, kurejesha furaha iliyopotea katikati ya wawili wapendanao. Ni kipi ambacho naweza kusahau kukugawia kwenye moyo wangu kama wewe tu umeshachukua hisia zangu? Ni pumzi pekee ambayo Mungu alichukua. Nakupenda sana Saidati wangu.
Na nitakusubiri mpaka utakaporudi mama. Bye bye.